Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji unayenitazama, jina langu ninaitwa Apostle Emmanuel Malisa wa Angels of God, kanda kaskazini, ikiwa namaanisha Arusha, Moshi, Tanga, Manyara. Popote unaponitazama, nina habari njema. Hapa nilipo niko kwenye madhabahu ya Angels of God Ministry International hapa Arusha, na leo nimekuletea habari nzuri hasa kwa wakazi wa Kilimanjaro, wakazi wa Kilimanjaro, ikiwa namaanisha Moshi, Same na mikoa na sehemu mbalimbali zinazojumuisha mkoa wa Kilimanjaro. Kwa neema ya Mungu tulikuwa tumeanzisha tawi la Angels of God pale Moshi, eneo la Kiboriloni. Ni kwa muda sasa, na kwa neema ya Mungu tukiwa tumepata eneo ambalo wiki hii Ijumaa na Jumapili tutakuwa na siku mbili za nguvu kabisa za uzinduzi wa lile eneo, lakini tutakuwa na ibada ya kushughulika na ardhi ya Kilimanjaro, ukombozi wa ardhi ya Kilimanjaro, ukombozi wa ardhi ya Kilimanjaro. Na tutakuwa tunashughulika na Mungu anayesimamia hiyo ardhi na kukwamisha maisha ya wana wa Mungu. Ardhi inaweza kuolewa, inategemea ni Mungu wa namna gani aliyekabidhiwa hiyo ardhi, aidha Mungu aliye hai au shetani. Sasa Biblia inazungumza katika kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 10, unaweza kusoma, lakini mstari wa 10 Biblia inasema akamsihi sana asiwapeleke nje ya ile nchi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya ile nchi. Sasa hii inaonyesha kwamba zile roho zilizokuwa ndani ya huyu ndugu zilikuwa na uhalali na ile nchi au lile eneo la Dekapoli. Ndio maana kifungo cha yule mtu kilikuwa kizito, kilikuwa kikubwa. Sasa basi, siku hizi mbili, tarehe 18 ambayo ni Ijumaa na Jumapili tarehe 20, nitakuwa MoshiKilimanjaro. Eneo ni pale Kiboriloni na huduma inatazamana na shule ya sekondari ya Kiboriloni au njia ya Odimoshi kwenda Kidia. Kwa hiyo popote unaponitazama, tutaweka namba hapo ili uweze kupata direction zaidi. Lakini tukio hili ni la mwaliko ambalo siku hiyo nitakuwa nazungumza na wewe mbinu za kuomba ili hali yako ya kiroho au hali ya kiroho ya ardhi ya eneo unalokaa linalokwamisha maisha yako iweze kuondoka na iruhusu wewe kufanikiwa. Mbinu za kuomba. Ishu sio kuomba. Watu wengi wanaomba, watu wengi wanafunga, ila mbinu tunatofautiana. Kwa neema ya Mungu ambayo Mungu amenipa, nitazungumza na wewe mbinu kadhaa ambazo zitamuondoa Mungu aliyepewa uhalali wa kukamata ardhi yako na kukwamisha mafanikio yako. Unapopata ujumbe huu, alika rafiki yako, alika ndugu yako. Nataka nikukuashie kwamba Mungu atafungua Kilimanjaro, Mungu ataiweka huru ardhi ya Kilimanjaro, na wana wa Mungu waliofungwa na kuteswa kwa muda mrefu watafunguliwa na kuwekwa huru. Nimepewa hii siri kwa sababu nalionyeshwa madhabahu kubwa sana iliyobomoka na kuvunjika kwenye mkoa wa Kilimanjaro, na mimi ninakuja kuthibitisha kwa neema ya Mungu aliye hai, kwa mkono wa kitume, kuvunja kila madhabahu, kuvunja kila mungu na kila roho iliyokamata maendeleo ya watu na kuwaweka watu huru. Zaidi sana kuvuna nafsi za watu zirejee katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo jiandae, unapoona video hii mahali popote, taarifu mtu mwingine, mwambie Apostle Malisa, mtoto wa Prophet David Richard, atakuwa MoshiKilimanjaro Ijumaa hii tarehe 18 na tarehe 20 siku ya Jumapili Kuanzia saa 6 mchana tutakuwa tuko pale. Eneo letu ambalo Mungu ametupa tumefanikisha kujenga na kupaua tayari. Kwa tutakuwa na hii ibada ya siku 2 ya nguvu, lakini kuweka wakfu ile eneo na kuliacha sasa lianze kutumika kwa ajili ya watu wa Kilimanjaro, Angels of God, mkoa wa Kilimanjaro. Mungu akubariki sana. Nitafurahi kukuona. Alika mtu mwingine na kuahidi ya kwamba Mungu wa mbinguni atakufungua mahali popote ulipo. Nataka nikuombee. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Neema yako na nguvu zako ziende Kilimanjaro kwa ajili ya nafsi za watu wa Kilimanjaro katika jina la Yesu Kristo. Miungu ya Kilimanjaro, madhabahu za Kilimanjaro ziachie nafsi za watu waweze kuhudhuria ibada hii ya utukufu yenye kufungua na kwenda kumweka chini na kumfunga Mungu wa ardhi ya Kilimanjaro anayezuia mafanikio ya wana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Popote sauti na video itakapofika, wana wa Mungu, ninaamsha shauku na nguvu itakayosukuma kuwaleta kwenye madhabahu ya ukombozi na neema na rehema katika jina la Yesu. Adui na nguvu zote zikakamatwe na ziachie watu wa Moshi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Namba ambayo unaweza kuwasiliana na sisi, namba ambayo unaweza kuwasiliana na sisi itakuwa inapita hapo chini kwenye matangazo haya. Ni namba ya Vodacom yenye jina la Gerard Elisha Mole. Unaweza kumpigia au kumtumia ujumbe WhatsApp kumuuliza namna ya kufika na namna pia ya kuweza kusapoti au kutuma sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu akubariki. Ninaitwa Apostle Emmanuel Malisa. Baba yangu wa kiroho anaitwa Prophet David Richard. Mungu akubariki. Shalom shalom. Tutaonana Ijumaa na Jumapili. Asante sana.